Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaomoka kopageko, nobody can stop the reggae. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu.
So nashukuru Mungu kwa sababu ametufikisha hapo, na ninaambia Mungu ni asante kwa sababu nguvu zangu si kwa mawazo yangu, lakini ni kwa sababu ya Bwana.
If it's today unaomoka kopageko, nobody can stop the reggae. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, saluti afande. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, saluti afande.
Bwana akikuona utafanya jambo ninaifanya.
Sikufi moyo ijapokuwa saa zingine ni ngumu, sikati tamaa bado, naweka imani bado nitafika.
So yeyote atahitaji mafuta, my number is 0725 234905, 0725 234905, 0725 234905.
Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaomoka kopageko, nobody can stop the reggae.
Kwa hivyo unapohitaji mafuta, pigia hiyo namba,
Kalenda ya Mungu sio kama
utaletewa mpaka mahali huko, na Mungu atazidi kuitwa Mungu. So my good people, nashukuru Mungu kwa sababu hapa kuna neno ambaye nilikuwa nataka tushirikiane, kwa sababu ni neno jema, na neno ni uhai, neno ni mkate wa uzima. So wakati ule tunapatiana jambo ama wakati ule namwambia ni vizuri chukue mafuta, wewe ni mgonjwa, una apply mafuta, maybe uko na shida fulani, mafuta inasaidia sana. Na in the book of Marko 6, kitabu cha Marko 6:11 inasema, na mahali papote wasipo wakabilia wasipo, no, not there. Na okay, wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakapooza, wakipooza. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakahubiri na wakahubiri Injili, na wakati walihubiri Injili wakasema amen. Wakatoka wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakapozwa. Ninataka kusema ya kwamba wakati wanafunzi walikuwa wanahubiri Injili na wakahubiri sana, wakafika mahali wakakuta.